Right, Tanzania, mambo ni aje? Naitwa Nasib Chatta. Leo nataka nielekeze jinsi gani ya kutengeneza ya kutumia dictionary English Kiswahili Dictionary. Ni simple sana. Unapotaka kutumia English Dictionary, hakikisha umesha install katika kompyuta yako. Baada ya kuwa umesha install, unaifungua kama kawaida hapo. Subiri kwa muda mchache sana mpaka itakapomaliza kufunguka, alafu kisha utaendelea na process nyingine. Lakini imekuwa ni vigumu sana kwa watu kuweza kutumia English Kiswahili Dictionary, yani Kiingereza na Kiswahili katika kuweza kutranslate maneno yako ya kawaida. Watu wengi sana imekuwa ikiwashinda, lakini leo mimi nitaelekeza jinsi gani ya kuweza kutumia. Baada ya kufunguka, itafunguka katika web page kama vile hii. Ukishakuwa umesha install, utakutana na pande mbili. Pande ya kwanza itasema English to, yani akadasha katikati tu Swahili Dictionary au kamusi ya Kiswahili kwa Kiingereza. Kwa mfano, una neno la Kiswahili unataka ulipeleke kwenye Kiingereza, unakuja upande huu, au una neno la Kiingereza ulipeleke kwenye Kiswahili, unakuja upande huu. Kwa hiyo hapa nachotaka kufanya kwamba nataka nitafute neno la Kiswahili nipeleke kwenye Kiingereza. Kwa hiyo nakuja hapa sehemu nyingine, sorry, nakuja hapa nabonyeza, patafunguka hivi. Labda neno lenyewe unaangalia ni herufi gani. Kwa mfano kuna moja, mbili, tatu, hizi zote alfabeti mpaka Z. Neno lenyewe linaitwa mama. Ili niweze kupata mama, naangalia herufi yangu ya kwanza ni herufi gani? Herufi M. Nakuja hapa katika hii dictionary yangu natafuta herufi M. Hii hapa. Na click mara moja, basi hapo itaniletea orodha yote za MM. Sasa nataka kufanya ili niweze kupata hiyo herufi mama, nabonyeza control pamoja na F. Kishabonyeza control na F, itakuja hiki kibox hapa chini. Katika hiki kibox hapa chini nitaandika mama. Mama, basi moja kwa moja itaniletea hapa mama. Hii hapa itaonyesha ni A, manake ni nomino, manake ni mother kwa Kiingereza, au unaweza kusema mkubwa, mother's older sister, mdogo mothers, young sisters, wakambo step mothers. Kwa hiyo huyu mama mkubwa, mama hii ni mama, manake mother, mama. Unaangalia hapa manake ni nomino, inakwambia ni jina, lakini sasa manake ni mama. Ukitaka kusema mama mkubwa utasema mother's elder sisters, yani mama mother's elder sisters, yani mama mkubwa. Lakini ukitaka kusema kwamba ni mdogo, yani mama mdogo, utasema mother's young sister, yani mdogo wake ni mama. Lakini vile vile mama wa kambo anaitwa step mother, inaonyesha kabisa hapa. Asante kwa kunisikiliza na kwa heri. Naitwa Nasib Chatta kutoka Coast Boys Video Production. Mpaka siku nyingine, ciao.